Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story? So like now tupo kwenye story kubwa ambayo imetamba sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha mtu mzima Jeffrey Epstein ambaye alifariki kwa kifo cha kutatanisha. Of course haikuwekwa wazi kwamba kifo chake, je, alijiua kweli au aliuawa kutokana na uthibitisho ulikopo sio wa wazi. Sasa katika The File of Epstein, of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimeonekana mle ndani. Sasa katika vile vitu ukiangalia zile picha, video na watu wenye nguvu duniani ambao wamehusishwa kupitia zile picha na video, of course ni zinasikitisha sana. Ukiangalia wale wanawake ambao walikuwa wanafanyishwa vitendo vya kingono walikuwa ni wadogo sana, yani kuanzia umri wa miaka 14 na watoto wengine wengi sana. Na of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea pale. Kuna mambo ya kuuana na watu walikuwa wanakula binadamu wenzao. So hicho ni kitu sio cha kawaida sana, yani mtu wa kawaida wewe uwezo ukafanya vitu kama hivyo, lakini katika matajiri na watu wenye nguvu duniani ambao walikuwa wamehusishwa, hasa viongozi, watu maarufu. Of course Epstein, ukifuatilia historia yake, Epstein yeye alikuwa ni mwalimu. Katika kuwa mwalimu, mara ghafla akawa bilionea, akawa ni mtu ambaye ana